Hapa tumefika jana, nafikiri jana jioni tulipata muda wa kurecover, section ya kurecover. Bahati nzuri kwamba wachezaji wote wako vizuri, kila mchezaji naona hatujawa na injury serious ambayo labda kuna mchezaji tutamkosa, so wachezaji wana furaha, wako vizuri, na leo tutamaliza section ya mwisho ya training. Kwa hivyo nafikiri tuko vizuri na tuko tayari kupambana na Kongo.
Kutoka kwenye upande wa wachezaji, nadhani mechi ya mwisho baada ya mechi na Zambia, wachezaji wengi walikuwa na masikitiko kwa sababu wengi waliamini kwamba tungeweza kupata ushindi, lakini mwisho wa siku haikuwa hivyo. Kwa hiyo tunajaribu kuzungumza na kurudishana katika hali ya mchezo na ili tuhakikishe mchezo wa kesho unakuwa bora, kwa sababu kama tuliweza kuamini tuweze kupata mechi au ushindi mechi na Zambia, basi inawezekana hivyo hivyo katika mechi na Congo. Kwa hiyo kwa upande wa wachezaji nadhani wote wanaelewa umuhimu wa mchezo wa kesho na nini tunachotakiwa kukifanya. Kwa hiyo tutaenda kupambana kuhakikisha tunapata ushindi.
Swahili.
Coach and Bwana, if it's not too much to ask, are you also able to respond in English? Just for
Calm down and go again against Congo tomorrow, because we can do that. We believe we can go and beat Congo and go through the round of 16. That is what I say.
One last question.
Okay. Swali moja kwa mwalimu na swali moja kwa kapteni. Mwalimu, kesho tunacheza mchezo wa aina gani? Tunashambulia kesho ama kesho tunazuia tusifungwe mchezo huo? Lakini SAMATTA tunafuzu kaka ama bado kuna ugumu? Thank you.
Tunacheza finali kesho. Can you imagine? Inakuwaje wakati tunacheza finali? Sio? Kwa hivyo nafikiri, yeah, tunataka positive result. Sasa sijui kama itakuwa ina defending au vipi, lakini of course tunahitaji kupata ushindi. Kwa hivyo nafikiri tutashambulia.
Tunafuzu, yes.
Thank you.
Wenyewe hodi.
Bimdashi ndio mama kunifuata hadi nyumbani.
Ndio mwenzangu, maana tumesubiri we na wewe hutokee kuleta rejesho. Haya, kuliko
Kadogo ana homa tangu jana, sijui ndo ameota meno. Najaribu kumpa panado, joto linashuka, lakini baada ya muda linapanda tena.
Yaani tangu jana mtoto anaumwa na umekaa naye ndani bila hata kumpeleka katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Babake huyo amesema tumsikilizie kwanza.
Hapana mama Kadogo, unatakiwa kuwahi haraka sana katika kituo cha kutolea huduma za afya pale tu unapoona dalili yoyote ile ya ugonjwa. Watoto wanapoteza maisha kwa kucheleweshwa kupata matibabu au kukosa huduma sahihi.
Lakini Bimdashi, si kawaida kwa watoto wakiota meno kuwa na joto.
Wewe, hebu nyanyuka haraka tumpeleke mtoto katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.